Ile kambi rasmi ya Miss Tanzania 2023 itaanza kuruka tarehe ya 23 mwezi Juni.
Makofi.
Na kama msemo alivyosema kwamba tumelizingatia hilo kwa sababu hii ni mara ya pili au mara ya kwanza vile vile kwa content au maudhui ya Miss Tanzania yakawekwa kwenye mfumo wa urushaji wa kila siku. Tumeona Miss Tanzania nyingi zimepita ambapo tunaona watu tu wanaenda kurekodi, lakini this time around mtaona kila kitu, activity zote wanazozifanya kule, lakini kutakuwa na phase tofauti kabla ya finali. Kutakuwa na ile Miss Talent ambao pia tutawatangazia na itakuwa live, mtaiona like, top model I mean. Alafu vile vile kutakuwa na ile, najua wengi maswali yatakuja leo ni zawadi ya Miss Tanzania mwaka huu itakuwa zawadi gani, lakini niwahakikishia kwamba hilo swali lina siku yake, lakini ninavyosema Miss Tanzania ya mwaka jana hii ni kubwa mara 100 zaidi. Kwa hiyo kuanzia zawadi, production, bila kusahau kuwapongeza vijana wangu wa ST Bongo na TV3 production team kwa kazi kubwa wanaoifanya na mapinduzi makubwa wanaofanya kuweza kuproduce content hii kubwa. Kwa hiyo mimi naomba watu wakae mkao wa kula kujua kwamba tarehe 23 ndio siku rasmi ya wale top 20 wataoingia kambini. Kwa hiyo unajua wengi mnatamani kuwajua na kuwaona. Unachotakiwa kufanya wewe ni kulipia kifurushi chako tu mapema ili hiyo siku ya tarehe 23 itaruka, kipindi kitakuwa kinaruka saa 3:30 usiku na itakuwa ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3:30 usiku kupitia ST Bongo, na marudio ya wiki nzima yatakuwa naruka kuanzia saa 8 mchana siku ya Jumapili. Naomba nirudie, kambi ya Miss Tanzania 2023 itaanza kuruka rasmi tarehe 23 ambayo itakuwa ni saa 3:30 usiku kupitia channel ya ST Bongo, na vipindi mwendelezo vitakuwa vinaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3:30 usiku, bila kusahau marudio yatakuwa kila siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mchana. Kwa hiyo mimi naomba wanafamilia wa Startimes walipie vifurushi vyao, lakini huu ni wakati mzuri vile vile ya kuweza kuwakaribisha wadhamini wengine. Napenda kutumia nafasi hii kwa sababu kama sisi tulichukua jukumu la kuweza kuirudisha au kuileta heshima ya Miss Tanzania, basi tunatumia nafasi hii kupitia waandishi wa habari kwamba nafasi ziko wazi. Fainali za Miss Tanzania bado, lakini tunategemea zifanyike mwezi wa 7.
Wadau wote mliofika hapa leo, ninachoweza kuambia ni kwamba mashindano ya mwaka huu yana ushindani mkubwa na yatakuwa makubwa. Kuanzia mnavyotoka hapa leo, mjue kwamba Miss Tanzania 2023 wanawaletea mambo makubwa sana. Lakini hatuwezi kufanikisha chochote kama nyie mtatuacha wenyewe. Mashindano ni watu, mashindano ni wadau. Kwa hiyo tunawategemea nyie ndio muweze kufanya shindano letu lizidi kuwa kubwa zaidi, kuzidi kupaisha vipaji vya wasichana. Kwa warembo wote 20 ambao wamepatikana, nilipata bahati ya kuwa kwenye mashindano ya kanda na mikoa mbalimbali, na niliona kwamba wana vipaji vizuri na wanaenda kushindana kwa sababu wana vipaji kwa kweli na ni warembo sana sana sana. Huko nyumbani walipo, napenda tu kuambia kwamba watapata kazi kubwa sana kujua nani anaweza kushika taji ambalo mimi ninalo sasa hivi. Lakini waje kwa kujipanga, kwa sababu kwenye mashindano kuna kushinda na kushindwa, ila mwisho wa siku ni kujijenga. Kikubwa ni kwamba waingie kwenye mashindano wakiwa na ari ya kushindi. Usiingie kwenye mashindano ukiwa unasema labda nitashindwa. Hapana. That is the only way ambao mimi niliweza kufika hapa nilipo leo. Na hata ninavyoelekea Miss World, naenda kwa ari ya kushindana, sio kushiriki. Na ningependa kuwaomba pia wadau wote mnisupport kwenye safari yangu hii. Kuna mambo mengi mengi mnaweza kunisaidia kufanya, kama vile kunipigia kura. Mimi kufika top 40 Naweza nikawa nategemea nyie sana top 40 ya Miss World, nikishinda Miss World Multimedia naingia directly kwenye top 40 ya Miss World. Lakini haya hayawezekani kama nyie hamtanipigia kura kwa kupitia Miss World Mobstar app ambayo ndio application kubwa ambayo inatumika kupiga kura kwa warembo wote wa Miss World. Ukipita kwenye page yangu pale utakuta kuna video nimeelekeza namna kunipigia kura. Lakini mbali na hayo pia kwa kusambaza habari sehemu mbalimbali kwamba Miss Tanzania inafanyika na mrembo anaenda Miss World. Kwa hivyo pia mnaweza kuwa mnanisaidia kwa namna moja au nyingine, hata kifedha pia. Kama kuna watu wanaweza kujitolea kusupport safari yangu, natakiwa niwe nimependeza kila siku, natakiwa niwe nawakilisha Tanzania vizuri kila siku. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wadau wote wanisupport kwenye swala hili. Mashindano ni baadaye mwaka huu, mtazidi kupata updates kwenye official page ya Miss Tanzania Organization. Kwa hiyo kaeni, msikae mbali sana na Instagram na TV zenu. Asanteni.